Haya tunayofanya haya yote tunafanya kwa niaba yake, ni maelekezo yake, na anajua saizi tuko Pemba. Nisi mnajua ni rafiki yenu yule, au wazee sio rafiki yenu? Anajua tuko Pemba na anahitaji sana amani na utulivu, Mheshimiwa Rais, ili tufanye maendeleo. Haya tunayofanya hapa leo ni maendeleo makubwa sana. Tena ninyi mtaingia kwenye historia ya vizazi wale watoto ambao tumeona hapa kwamba mlisimamia eneo lao likawa salama. Sawa jamani? Kwa hiyo tunaenda kwenye uchaguzi Oktoba mwaka huu, na vyama tu sasa hivi nafanya michakato yao, vyama vyote vya siasa. Najua tuna itikadi tofauti tofauti, tunahitaji utulivu kwa amani na utulivu, uchaguzi ufanyike. Sawa jamani? Tuchague viongozi ambao wanatujali, ambao wanawakimbilia. Hapa mimi niko kwa niaba ya Mheshimiwa Rais. Maana Mama Samia yuko hapa. Au uongo? Mama Samia. Kwa hiyo tuingie kwenye uchaguzi na kila mmoja ajitokeze. Najua vitambulisho vya kupiga kura mnavyo na taratibu mtasomewa na watendaji wetu kwenye ofisi za serikali. Twende tukapige kura katika hali ya amani na utulivu. Piga kura yako, nenda nyumbani, tulia. Tusiingie kwenye fujo, tusishawishiwe na mtu ambaye anataka kutuvunjia amani yetu. Hivi pangekuwa na fujo huko mapigano hapo, tungesimama hapa? Tusingesimama. Kina mama hawa sasa wangekuwa wamechakaa huko na watoto. Lakini Mama Samia anasimamia amani na utulivu ili tuhakikishe kwamba mambo na maendeleo makubwa ambayo anayaleta yanasimamiwa vizuri. Ndugu yetu pale nani? Unaitwa nani? Mikael ametupa mawazo hapa mazuri, tumejadiliana kwa pamoja, tumekubaliana. Si ndio jamani? Ndio tunataka hivi. Polisi wetu wapo hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mambo yanaenda vizuri. Na sasa kumetulia, hakuna mavita vita. Au uongo? Vita zina faida? Wamekufa watu wangapi? Watu wengi. Tuna sababu ya kuendelea kufa? Hatuna sababu. Kwa hiyo tuendelee kushikamana, tuwe wamoja. Tusikize tu maelekezo tunayopewa, tufuate. Mtu asije akatutumia kwa maslahi yake. Tumkatae mtu wa namna hiyo. Atakayesema vijana twende tukapigane, unaenda kupigana kwa ajili ya nini? Yeye anataka uongozi, wewe unaenda kuvunjika, unaenda kufa kwa sababu ya mambo ya kipuzi ya maslahi ya mtu mmoja. Tusikubali hiyo kitu. Wala tusikubali mtu atugawe. Tarime tumeshikamana vizuri sana. Unaona? Na polisi wetu wanawapa ushirikiano mzuri, nimeambiwa hapa. Niwapongeze polisi, mnafanya kazi nzuri sana. Mwendee kuwahudumia hawa wananchi vizuri. Leo wamesikia kuna jambo huko, tuko nao hapa. Hao tupo nao. Ili waangalie mambo yanaenda vizuri. Kwa hiyo tuendelee kuwapa ushirikiano hawa polisi wetu. Ni watu wazuri sana, wamefundishika vizuri. Na juzi tulikuwa na mkuu wa jeshi la polisi nchini. Si mlimuona? IGP Wambura. Haya anatoa maelekezo, nendeni kwa wananchi, mwasaidie wananchi. Ni ndugu zetu hawa, tuwe nao jirani. Kwa na si hao ndio tuwaletea ambao mmeletewa kwenye kata zenu, polisi kata na askari wengine, muende kwa hapo ushirikiano mkubwa. Kama kuna mtu analeta chokochoko, wapeni taarifa ili wachukue hatua mapema. Hata kama ni ndugu yako, ndugu yako anaweza kaanzisha afu kapata madhara wewe, si ndio? Hatuhitaji mtu wa namna hiyo, ili hao wachukue hatua mapema na kwa haraka. Sawa eh? Ndio. Sisi tunataka utulivu. Sisi tumeona Mama Samia ameleta fedha nyingi kwenye afya. Leo kina mama mna uhakika wa kujifungua salama, si ndio? Na watoto wetu. Na anaendelea kuboresha. Leo ukiangalia majengo yaliyojengwa mashule ni mengi, si ndio? Mengi. Madarasa mapya mazuri tunapigia na picha. Ndio maendeleo tunayotaka. Mabarabara yanaendelea kupasuliwa, yanajengwa na nini? Tunataka nini? Tulichelewa sana, tunataka tukimbie, si ndio? Kwa Mama Samia kikubwa anachotaka ni utulivu na serikali yake. Ili kazi hizi ambazo tunazifanya hizi, hata mimi napata moyo wa kuja, najua kule hakuna vita. Nakuja salama, natoka salama. Si ndio jamani? Ningefika hapa ningekuta watu watano wamekufa. Tulikuwa tunafanya kikao kama hiki. Kwa hiyo tuendelee kushikamana. Tuendelee kuwa wamoja. Tuendelee kuwapa ushirikiano askari wetu. Lakini pia na wananchi lazima tusikilize mamlaka zilizopo. Tuna mwenyekiti wetu wa kijiji hapa. Huyu bwana ndio kiongozi wetu wa kijiji. Na mimi nimefika hapa nimeanza kuuliza mwenyekiti wa kijiji yuko wapi. Lazima niripoti kwenye mamlaka. Msikae na watu ambao mwafahamu. Kuna watu wanatoka nchi zingine huko wanakuja kukaa hapa. Huwezi kujua kule alikuwa jambazi. Alikuwa gaidi. Wewe unakaa naye hapa nyumbani kwako unamficha. Yupo hapa, ripoti kwenye mamlaka. Na nafikiri mna daftari la wakazi, si ndio?
Ndio.
Watu wote hapa tuwatambue, tusikae na mtu ambaye tumtambue. Inawezekana ni mbaya amejificha kwenye kijiji chetu. Akaja kutuzuru, si ndio? Ndio. Nenda karipoti. Wewe ukikaa naye maana na wewe unaingia kwenye hatia. Yawezekana anatafutwa huko.
Wanakukuta kwako, utakuwa na hali gani? Maana wewe umemhifadhi mhalifu. Sawa eh? Tunatoa taarifa, lakini utulivu na amani ndio kitu cha msingi, ndio kinatufanya mambo ya mazuri. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi hapa nilikuwa namaliza, nampa mwenyekiti amalize. Nafikiri kwa leo tutakuwa tumemaliza, lakini tutaandaa mkutano ambao tutakuja kuongea na wananchi wote. Ni kundi kubwa, mkutano wa kata, mtendaji kata, hebu anza kuandaa. Tuje tuongee, tuangalie changamoto zingine tuzitatue kwa pamoja. Sisi wenyewe ndio tutakao tatua changamoto. Hakuna atakayetoka mbali. Sawa jamani? Tuwasikilize wananchi. Haya ambayo yanaumiza wananchi yote tuyamalize.